Sasa hizi
Safi dada, habari?
salama kaka.
Niambie.
Kakangu nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Ndio. Kusaidie nini tena?
Nimetoka huko nimepoteza hela, nilikuwa naomba unisaidie hapa nilipo naelekea Dar.
Kwa mimi polisi.
Hapana.
Umeshindwa kwenda kwa mwenyekiti au kituo cha polisi, alafu unakuja tena unaanza kuomba msaada nyumbani.
Hapana, kwa hapa hivi ni mgeni.
Okay. Sawa, kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Ndio. Naomba unisaidie tu, unisaidie hata mahali pa kulala.
Ah, kwenye sehemu ya kulala ni changamoto dada, kwa sababu mimi nina mke, nimeoa. Kwa hiyo siwezi kupeleka nyumbani, naenda kujielezaje kwamba huyu mgeni anatoka wapi. Isitoshe mke wangu anafahamu ndugu zote, anafahamu.
Basi naomba unisaidie hata tu hela.
Kwenye nauli ni changamoto dada, nakusaidiaje? Hela ya nauli hivi hivi, yani kitu bure eh? Toa kitu pewe hela. Hela ipo hapo, ila natakiwa tuelewane.
Kakaangu, naomba basi.
Sikiliza nikwambie, nataka nikusaidie, lakini tufanye kitu kimoja. Nakuhitaji. Kwa hiyo naomba tumalizane, nakupa hela, hamna shida.
Kakaangu, naomba unisaidie.
Yeah.
Mwangalie na mwanangu basi, mwangalie ni mdogo jamani. Bado namnyonyesha, samahani, naomba.
Okay. Nimekuelewa. Sasa naomba tufanye kitu kimoja kama tutaelewana. Tutatumia hata mpira. Umeona? Inawezekana wala hamna shida. Ya, usilie, usilie.
Sawa.
Ya, tutatumia hata salama. Kwa hiyo unaweza tukafanya utaratibu, tukapata salama hapo mambo yakaenda sawa. Ya.
Kama ni mpira sawa, basi naomba hiyo hela.
Hela nilionayo dada niliyokuambia ndio ile ile. Ni 40,000 keshi. Kwa hiyo sina nyingine, labda nikupe alafu wewe utaenda kuchukua. Sawa? Umenielewa?
Kakaangu, bado nanyonyesha lakini.
Najua, najua, najua. Ndio maana nimekuambia tunaweza tukatumia hata salama. Kila kitu kinawezekana.
Sawa basi nipe.
40,000 keshi za Tanzania. Eti nikushikie mtoto.
Kwani kakangu huwezi kunipa tu hivi hivi?
Hapana, haiwezekani. Sio rahisi kama unavyofikiria. Eti nikushikie mtoto alafu kimbie chapu, sawa? Yeah.
Jamani, msaada! We kaka, kaka, we kaka, msaada basi mwanangu, mwanangu. Jamani mwanangu mimi, mwanangu. Mungu wangu, mwanangu jamani, msaada. Msaada mwanangu, mwanangu, mwanangu jamani uko wapi?
Dada, una shida gani?
Dada, una shida gani?
Mwanangu, dada, mwanangu.
Dada, tulia kwanza, una shida gani?
Tulia
Mwanangu
Tulia
kwanza, tulia kwanza.
jamani,
kwanza, una shida gani?
Hebu tulia kwanza
mwanangu.
Tulia, una shida gani?
utueleze vizuri una tatizo gani?
Nitakuelewa.
Nimemwacha hapa mwanangu.
Hebu tulia kwanza, nyamaza kwanza tuelezee,
Tulia kwanza, elezea, tuliza
Sawa, mwanangu
sawa?
pressure.
anauma mwanangu.
Hebu kaa kwanza, nyamaza kwanza, tulia.
Tuliza kwanza pressure.
Nimeenda huko tulikuwa tumeibiana na mkaka mmoja, nilikosa nauli. Nilipokosa nauli nikamwachia yule mkaka mtoto wangu. Nimerudi namkuta yupo, tafadhali.
Basi sisi tutakusaidia, twende basi kwa ofisini ukaongea na mwenyekiti ili ujue mwenyekiti afanyaje, atakusaidia vipi.
Sawa, naomba nimsaidie sana.
Basi twende.
Sasa dada, wewe nenda, maana mimi nilikuwa naenda huko.
Hamna shida kaka.
Haya.
Nani yaumanyile mlongo wetu Mahembe? Nani yaimanyile kabila yetu Mahembe? Nani yaimanyile mulongo wetu Mahembe? Nani yaumanyile mulongo wetu Mahembe? Nani yaumanyile mlongo wetu Mahembe? Nani yaumanyile kabila yetu Mahembe? Nani yaumanyile mlongo wetu Mahembe? Nani yaumanyile kabila yetu?
Hodi mtaalamu.
Mjomba, nilishakwambia ukinikuta nipo kwenye shughuli kama hizi unanyamaza kidogo. Unajua kabisa hizi kazi mimi nishakwambia. Eh?
Sawa mjomba, natambua. Lakini mjomba, na huu mzigo nimekuja nao. Angalie. Kile kitu ulichoniagiza hatimaye nimekileta.
Umeipataje hii?
Mjomba ni hadithi ndefu sana yani. Maana nilipotoa, kwa kweli nilikuwa shida mno. Maana huko mtaani kuna mtu aliiba mtungi wa watu wa gesi, kwenye kumkimbiza tulivyomkamata wakamkata mguu. Sasa wakati tunaondoka ndo nikakumbuka mjomba kile kitu kilichokuwa umeniagiza. Nikasema hapa bora nikachukue kabla mwili haujaja kuchukuliwa. Nikabidi nikazi kate, ndo nikasema ngoja nimpelekee mjomba.
Umefuzu sana mjomba. Mjomba, sio kwa kunidanganya wenzako ndo umefanya hivi. Wewe kabisa.
Ni mimi mwenyewe.
Nimekuza. Mtihani wako unaelekea kuufuzu. Mpaka mwaka huu unaisha. Mjomba, unaweza ukawa zaidi hata ya mimi. Kwa mali hizi. Sasa kile kitu nilichokuahidi nitakufanyia, naenda kukifanya leo hii. Na hii kazi ambayo nilikuwa naifanya sasa hivi naailisha. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Vua shati yako. Nani yaimanyile kabila yetu maembe? Nani yaimanyile mlongo wetu gwe maembe? Nani yaijuaye kabila yetu maembe? Yaani hili zindiko nilikuwa naandaa kwa ajili ya mtu. Sawa?
Ndio.
Lakini sasa inabidi nigailishe. Fanyie wewe. Sawa mjomba?
Sawa sawa.
Nimekuza. Nimefanyaje?
Umekuza.
Hey. Geuka huko. Geuka huko usinitizame. Nani yaimanyile kabila yetu maembe? Nani yaimanyile mulongo wetu maembe? Nani yaisemayo kabila yetu maembe? Nani yaisemayo mulongo kabila yetu maembe? Manyile mulongo wetu gwe maembe. Nani yaimanyile kabila yetu maembe? Aimanyile mulongo wetu gwe maembe. Ile kabila yetu embe. Ni manyile mulongo wetu maembe. Nani manyile kabila yetu maembe? Nani manyile mulongo wetu gwe maembe? Nani manyile kabila yetu maembe? Nani ile mulongo wetu gwe maembe? Manyile kabila yetu maembe. Manyile kabila yetu maembe. Nani yaisemayo kabila yetu maembe? Nani yaisemayo kabila yetu maembe? Nani yaimanyile kabila yetu maembe? Nani yaimanyile kabila yetu maembe? Nani yai Jomba, sasa kazi imeisha, mambo yamekaa sawa sasa.
Naam. Sawa sawa.
Mambo yamekaa sasa, beba huu mzigo twende nao ndani.
Sawa. Sawa sawa mjomba, nashukuru.
Sawa.
Nimeshakujua. Amida, Amida. Mpenzi wangu Amida kichwa mviringo. Shepu ya Kajala.
Nani kichwa mvili? Nani kishepu ya Kajala?
Basi Malaika Angel sweet manka sweet manka.
Kama hivyo eh. Kama hivyo eh.
Eti Amida wangu vipi?
Poa.
Kama ka hakika.
Fresh. Uhakika.
Naomba ndio wazazi kuja kutembelea. Tupo karibu.
Wewe Dirisa. Dirisa. Wewe Dirisa. Nakusemesha mimi. Mbona umekaa kimya unalia machozi, nini tatizo? Eh?
Chanzo ni wewe mama.
Mimi? Haya, nimefanya nini mwanangu?
Sina hata kazi. Watu wananisema unanilisha kama mbuzi tu hapa mtaani. Nazurura narudi nyumbani nakula.
Wewe mbuzi?
Nimechoka haya maisha mama.
Unakaa kwa mamako hapa, unakula kwa mamako. Haya, naye kusema huko mitaani tena.
Mtu mzima na mandevu kabisa anaelewa na mamangu. Hii hali imeniumiza, inanumiza, inanumiza, nakaa hapa lakini najifikiria, naamka kama sasa sina kazi, nimekaa tu hapa nawaza nifanye nini.
Hapana mwanangu. Hebu kaa utulize kichwa. Umeelewa Dirisa? Tafuta sehemu yote, sehemu kwenye sehemu kama unataka kuuza nini, sio unataka kuuza nini, uniambie mimi ni mama yako.
Hapa mimi ninachofikiria hapa labda saluni. Saluni au library. Inaweza kanisogeza.
Unataka saluni au library, eh? Sasa nikwambie mwanangu, usige kana huzuni na kuanza kulia machozi. Tafuta sehemu yoyote ile yenye biashara, sehemu yuko kukaa watu. Tafuta frame, nitakwenda kula kulipia. Alafu usiokijua mimi pesa ninazo. Nitakulipia hela ya kufungulia hiyo library sijui, alafu na hela mtaji nitakupa cha kuanzia. Usikuwa unalialia ovyo.
Sawa mama.
Maana kuna uje unywe chai.
Bye.
Tulia basi. Nisikilize, nisikilize. Sawa. Nisikilize. Fanya kama hujaona kitu. Fanya kama? Fanya kama?
Sijaona kitu. Sijaona.
Una shida gani?
Baby.
Nyamaza sasa. Njoo, sogea. Sogea. Nyamaza sasa. Shida nini? Nyamaza sasa, ukilia inasaidia nini? Nyamaza kwanza uniambie shida nini?
Kuna safari nakuona kwamba naenda kwa dada.
Ehe.
Nikiwa nimeshikwa na haja kubwa, nikawa nimeingia kwenye ile pagere lile la mzee Kisongo, nikakuta mtu amekufa.
Mtu amekufa?
Yeah, baby.
Wapi yani wapi?
Kwenye ile pagere kwa mzee Kisongo.
Kwa mzee Kisongo pale.
Ile pagere ule ambao ujenzi haujamalizika.
Sasa wewe ulifuata nini pale? Ulifuata nini? Na wewe mtu unamjua?
Nilishikwa na haja kubwa. Hapana, simjui.
Ni nani?
Mimi simjui.
Nyamaza. Mimi niko kwa ajili yako hapa, nyamaza. Unaelewa? Tuliza kwanza kichwa. Umjui huyo mtu?
Ndio baby, simjui.
Sasa wewe unaendaje kukojoa mapagaleni wakati kuna vyoo unashindwa hata kuwazima jirani?
Sasa basi nilibanwa na haja ghafla.
Ah, nyamaza sasa, nyamaza sasa, nyamaza. Nyamaza. Kwa mzee wapi, kwa mzee nani?
Kwa mzee Kisongo.
Sawa, hebu ingia ndani. Mimi ngoja niende. Naweza kuta mtu namjua huyo alafu mwisho wa siku. Umesikia? Tulia, calm down, nakuja. Ngoja mimi nikamwangalie.
Okay, baby, okay.
Nakuja sasa hivi. Ah. Nyamaza, tulia.
Sasa hizi.
Salama. Karibu.
Asante, salim.
Sawa.
Naomba dawa tatu. Shilingi ngapi?
150. Asante.
Mashikamoo.
Marahaba, hujambo? Mwanangu nimekuja tangia asubuhi, mwenzio yuko wapi?
Sijamuona dasi. Kwanza nilipofungua simu saa 3 sijaonana naye.
Hajafika? Sasa mpaka saa 9 hii.
Mpaka sasa hivi sijaonana naye. Nimejaribu kumpigia simu.
Napiga simu haipatikani.
Mwenyewe nimejaribu kumpigia simu hapatikani. Nimejaribu kwa marafiki zake.
Yaani sijui chochote mpaka sasa hivi saa 9 hii.
Sijampata.
Haya, asante. Ngoja niangalie mipango mingine. Nijue jinsi ya kumpata kwake, nitampata vipi?
Basi na mimi nitafanya juu chini nijaribu kuwapigia marafiki zake.
Haya.
Kwaheri.
Haya, asante. Ha! Mungu wangu. Kakosea mashahidi. Sijui nifanyaje. Sijui nifanyaje. Jamani.
Sasa blaza, ule mzigo ulioniambia sasa mimi sinakwambia mzigo huu hapa huu. Mzigo wenyewe huu hapa ndugu yangu. Mzigo wenyewe. Yaani mzigo wenyewe kaka, mimi nakwambia huu hapa.
Wewe kuwa na amani.
Muona mzigo. Muona mzigo. Wa watu vizuri utamu watu wasiuone. Si unajua. Watu wasiuone blaza hii.
Unafunga kizembe sana.
Mzigo huu hapa mwanangu, mzigo wenyewe huu hapa mwana. Mzigo wenyewe kabisa huu hapa baba.
Sikia, mimi nimehitaji vidole, nimeagizwa vidole, sio mguu.
Oa. Vidole vipi babu? Mimi nimepambana huku ili kwa ajili ya kusaidia hichi kitu kaka. Huwa mzigo ndo huu babu. Kwani ulikuwa unahitaji mzigo gani wewe?
Sasa sikia, we kata vidole, kata vidole.
Sasa sikia, nikate vidole gani kaka, kati tulikubaliana hii.
Kata huu mguu wewe nenda nao, we kata vidole.
We hii sio shida. Ila shida ni ipi? Huwa shida ni ile kwamba nini sasa mimi nitafanyaje sasa mimi kutoka nao? Wewe nimeshakuletea na shida yako ilikuwa vidole, wewe unakata wewe utajua wewe unalopeleka wapi.
Ni sawa. Umefanya kazi nzuri, fresh uhakika.
Blaza. Oa.
Sasa kitu kimoja,
Oa. Oa, kwanza hebu tuhifadhi mwanangu. Namaliza.
kia mguu wa nini?
Sasa sikia, hapa penyewe tunaweza tukajaza tanzi baza hii issue yenyewe si unajua? Issue yenyewe sio hii.
Sasa sikiliza. Unasikia? Mimi
Wewe sikia, wewe nipatie tu cha kwangu mimi nitembee.
nataka vidole. Kakate vidole, kata vidole, nipatie vidole, mtaalamu wangu anataka vidole.
Vidole blaza mimi vidole.
Tu basi, mguu wa nini huu wake huu mguu?
Asa vidole kaka, ina maana mpaka nimefanikisha hii issue blaza, ina maana mpaka nimefanikisha hii issue. Hii issue kweli, ina maana huku si unakata tu vidole vyako blaza.
We nikatie vidole, huu mguu wewe nenda nao, mimi nataka tu vidole, shida yangu ni vidole.
Amna bana blaza, sasa cheki sasa. Oh, hii hela mimi si nikwambia blaza. Mimi nikwambia utajiri huu nao.
Uhakika, uhakika uko vizuri nakubali.
Oa sasa nini? Hii mambo sio mengi, hebu funike funike basi si unajua.
Hamna shida, hakuna mkuda hata mmoja ambaye anaweza kaona hii issue.
Funike funike basi. Au sio?
Sasa
Oa.
sikia nikwambie mwanangu.
Hebu hifadhi kwanza mali, hifadhi kwanza mali ndani.
Ngoja nihifadhi, ngoja nihifadhi.
Hifadhi sasa nipatie sasa kidogo. Patie sasa hata kidogo. Nipatie hata hela yangu basi.
Ngoja kwanza nikate vidole hapa.
Ukate vidole sasa si unakata hapo blaza. Wewe mimi nakuacha wewe unakata, wewe nipatie tu cha kwangu. Nipatie tu cha kwangu mwanangu mimi. Si unajua afu nimeondoka huko hivi huko inatakiwa tukawajibike kuhusu masuala ya jamaa kwa mzigo. Si unajua?
Sasa nitakutoa, lakini hapa ni shilingi 20,000 tu rafiki yangu.
20,000 tena 20,000 wapi babu?
Chukua hiyo mwanangu, uhakika.
Hamna jisachi bana, wewe una hela nzuri bana.
Si yani 20,000 mwanangu, mimi nitakutoa.
Hamna bana.
Si umekubaliana 600,000. Hiyo hela yako ipo na
Hasa blaza 600,000 mpaka 20,000.
mtaalamu katuma mwanangu, anasema yani ukileta yani siku mbili tu mambo yako yako safi, mimi nategemea hiyo hela ndo nikutoe.
Sasa cheki mambo yako blaza, cheki mambo yako.
Umeona?
Sasa hebu usikie basi mambo yasiwe mengi, wewe nitoe tu cha kwangu mimi.
We chukua tu hii hapo 20,000 mwanangu, ya mambo yataenda sawa.
Wewe nitoe mbona? Ai kweli kweli 20,000 blaza, hii hapa 20,000 kweli.
20,000 mwanangu, hii hapa uhakika yani, umeona?
Ah, mimi nikajua masiara hata 50 ni rafiki yangu.
Yaani sikia, mambo yote yataenda sawa yani uhakika.
Bro bana, lakini sio hivyo. Au kisa mdogo nini blaza?
Kila kitu fresh. Wewe niamini mwanangu, mimi nakubali.
Au kisa mimi mdogo nini blaza?
Nakubali mdogo wangu uko vizuri.
Sema sema poa tu mwanangu, lakini 20,000 sio sawa.
Ya. Nakubali sana.
Au sio?
Nakubali sana. Kila kitu kitaenda sawa.
Basi haina noma. Sema hapo sasa wewe fanyaje?
Yaani mimi nikitimba tu kwa mtaalamu wangu mambo yote yanakaa safi.
Sawa, hapo wewe fanyaje?
Ya.
Sasa fanya kuhifadhi vizuri, sio kila mtu akajua.
Yani hakuna mkuda hapa mwanangu, hapa amani ya kutosha yani.
Wewe ukishamaliza mambo yako, unaenda kuna nini, sawa? Wewe ukishamaliza mambo yako utajua wewe mwenyewe unatoa wapi, si ndio?
Fresh kimya kimya nini.
Oh, blaza, hapo tajiri upo.
Alafu unasikia?
Mimi najua ukitembelea gari, mimi nitatembelea hata mkoko nini, si ndio?
Uhakika. Sasa sikia, haya mambo ni kimya kimya.
Haina noma.
Tusiongee kwenye simu. Ukiwa na shida na nini unakuja live tunaongea issue kama hizi kimya kimya, au sio?
Oh, basi basi blaza, imeisha, ndio tusiendelee kwa.
Vipi?
Oh, fresh.
Kakupa shilingi ngapi sasa?
Mwanangu, pesa aliyotoa sio siri mwanangu, pesa aliyotoa ni
Sasa mwanangu, hela yote ile unachukua 20,000 rafiki yangu, 600,000 nzima nakupa 20,000 hivi kweli?
sasa sikia, usiongee basi sana. Unajua issue yenyewe kweli tulifanya ni ngumu.
Ah, mwanangu sio mwanangu, ni ngumu sasa 20,000 mwanangu, hivi kweli mwanangu?
Ni ngumu, sijakataa, lakini sasa mtu anakwambia hana kitu, sema kama vipi tumwendee maskani.
Oya, mimi namkanyagia, sio ukweli bwana.
Tumwendee sasa, ndio.
Kwanza ishika hii hela yako. Ah bwana eh.
Sio kweli mwanangu, mimi nakwambia.
Oya blaza.
Oa blaza Ima. Da, blaza huyo hapa mwanangu.
Oya blaza, vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sasa blaza, hela yote ile blaza unatoa 20,000 hivi kweli blaza?
Sikiliza mwanangu, huyu hapa mshikaji tumeshazungumza naye tu fresh, mdogo wangu kanielewa, kila kitu kimeisha. Umeona?
Nimemwelekeza lakini nilishindwa kunielewa mwanangu.
Yani unasikia? Mimi
Oya blaza, sio kweli, kazi zenyewe ngumu zile, wewe mwenyewe unaona tumefanya kazi gani ngumu.
Nimemwelekeza. Sasa sikia mjomba.
Hivi wewe rafiki yangu, mbona unakuwa mrahisi rahisi?
Ni kweli. Hamna, sio mrahisi maniga wangu, sio mrahisi sema kwa pesa aliyotoa na kwa hali aliyokuwa nayo.
nasikia? Oya, jamaa, nishapiga simu tayari. Nimeshapiga mtaalamu tayari kashaweka mambo sawa. Yaani ni kitendo tu, yani kishaenda kule kila kitu kitaenda sawa, yani kibunda nini kinajia fresh, mimi nawamaliza yani kwa sababu hela ipo.
Ila blaza so mimi si nilikwambia blaza mimi nilikwambia
Umeona? Yani kila
Embu sikia.
hii issue lazima ije pige kelele.
Kwa hiyo hela lini sasa?
hiyo hela yani nikishaenda hivi nikirudi kila kitu uhakika.
Oya blaza, hizi hela za ubaya, si kwa ubaya blaza.
Sio hizi issue kwanza waga wapigaji kelele, yani kimya kimya.
Hizi hela za ubaya, embu mwanangu tukanyage.
Ya, mimi nakupata fresh.
Sema nini blaza Ima? Wewe amani sema tegezee hizo siku sasa.
Ya.
Oya
Hizo
Hamna noma, kila kitu
nani?
siku hela ije kweli.
uhakika. Uhakika washikaji.